Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina kile ambacho kinaendelea. Na nikwambie, mashambulizi ya usiku ya jeshi la Ukraine kwa makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Marekani na Uingereza kwenye mkoa wa Bryansk nchini Urusi yatasababisha kulipiza kisasi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Hatua za serikali ya Kiev inayoungwa mkono na wasimamizi wa Magharibi zitasababisha kulipiza kisasi, wizara ilisema. Wakati wa vita vya ulinzi wa anga, vikosi vya ulinzi wa anga viliangusha silaha zote za mashambulizi ya angani na hakuna majeruhi au uharibifu. Makombora mengine mawili ya Storm Shadow yaliyorushwa juu ya Bahari Nyeusi hayakuweza kulipuliwa. Vilevile, Marekani inadhani kwamba iwapo Volodymyr Zelensky ataketi kwenye meza ya mazungumzo ni lazima afanye hivyo kutoka kwenye nafasi ya nguvu. Mratibu wa mawasiliano ya kimkakati wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, John Kirby, anasema kwenye Ukraine, angalia, tumesema sijui ni mara ngapi nimesema hivyo, bila shaka tunataka kuona mwisho wa vita. Lakini unajua nini hatutafanya? Hatuendi kulazimisha mazungumzo kwa Rais Zelensky au watu wa Ukraine, alisema akijibu ombi la kutoa maoni juu ya kauli za Rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu kumaliza mzozo wa Ukraine. Tunamtaka Rais Zelensky wakati ikiwa na wakati uko tayari kwenda kwenye meza ya mazungumzo aingie kwa nguvu, Kirby alibainisha. Kwa hivyo tumehamisha milima na kuongoza ulimwengu katika kuisaidia Ukraine kufaulu kwenye uwanja wa vita, ili kama suluhu la mazungumzo linakuja atapata nguvu, afisa huyo alisema. Vile vile, rais ajaye wa Marekani Donald Trump atafanya kazi kuelekea suluhu la mzozo wa Ukraine ambao ungekuwa bora zaidi kwa Kiev, anasema Peter Hegseth aliyeteuliwa kwa waziri wa ulinzi wa Marekani. Alitoa kauli hiyo alipoulizwa kwenye kikao cha kamati ya Senate ya huduma za silaha kama utawala unaokuja wa Marekani utaiacha Ukraine. Anasema huo ni uamuzi wa sera ya ngazi ya urais. Ameweka wazi kabisa kwamba angependa kuona mwisho mzozo huo, Hegseth alisema akizungumzia Trump. Anaendelea, tunajua mchokozi ni nani, tunajua mtu mzuri ni nani. Tungependa kuiona kuwa ya manufaa kwa Ukraine iwezekanavyo, lakini vita hivyo vinapaswa kumalizika. Vile vile, kufuatia ziara ya waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius mjini Kiev, Ujerumani imesasisha orodha ya silaha zitakazohamishiwa Ukraine. Kando na hayo, orodha iliyotolewa kwenye wavuti wa serikali ni pamoja na magari 20 ya kivita ya MRAP, ndege zisizo na rubani 600 za HF-1, mizunguko ya mizinga Leopard 1, ndege zisizo na rubani 139 za aina tofauti, mizunguko ya F-14 ya kaliba ya milimita 155, raundi ya 1220 mm pamoja na bunduki 495 za HK 416. Ujerumani ndio muuzaji mkuu wa Ulaya wa silaha kwa Ukraine, ya pili baada ya Marekani ulimwenguni. Imetumia takriban euro bilioni 28 kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Mnamo 2025 inapanga kutenga karibu euro bilioni 4 kusaidia Ukraine au nusu ya pesa iliyotumiwa mnamo 2024. Walakini bajeti ya 2025 bado haijaidhinishwa na bunge. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mara kwa mara kwamba usambazaji wa silaha kwa Kiev hautabadilisha hali katika uwanja wa vita, lakini utapunguza tu mzozo huo. Vile vile, Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani, anasema Marekani ina chaguo la kusitisha uungwaji mkono kwa Ukraine isipokuwa itakubali kutoa madai kwa baadhi ya maeneo ili kupata amani, lakini haiko tayari kufanya hivyo. Anasema ni kweli tunaweza kukata msaada kwa Ukraine. Hutapata chochote zaidi isipokuwa ukubali kwamba Urusi inapata asilimia X ya eneo lako. Hilo ni chaguo linalopatikana kwetu, alisema kwenye mahojiano na The New York Times. Anasema tufanye hivyo, sikubaliani. Marekani kuilazimisha Ukraine kukubali masharti fulani ya amani kwa hakika kutasambaratisha umoja wa NATO, afisa huyo aliendelea kusema. Kulingana na Sullivan, ukweli kwamba Marekani inasambaza silaha kwa Ukraine haimaanishi kwa Washington inapaswa kuamuru matokeo yake ya mzozo wa Ukraine. Vile vile, Slovakia inataka kuanza kwa mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine haraka iwezekanavyo. Marian Kerry, mkuu wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Slovakia, anasema msimamo wetu ni kwamba mazungumzo ya amani yanapaswa kuanza haraka iwezekanavyo, alisema katika mkutano na Grigor Karasin, mwenyekiti wa baraza la shirikisho la Urusi. Sisi wa Slovakia tuko tayari kutoa eneo letu kama mahali pa mchakato wa amani wa ngazi mbalimbali, alisema, akiongeza kuwa hafikirii kuwa mzozo wa Ukraine haukuchochewa. Vita vya Ukraine havikusababishwa, ilikuwa ni mapinduzi ya serikali mwaka 2014, alibainisha. Vile vile, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema kwenye ziara ambayo haikutangazwa mjini Kiev kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot itatumwa hivi karibuni katika mji wa Poland karibu na mpaka wa Ukraine.
Anasema tunajua vizuri jinsi Poland ilivyo muhimu kama kitovu cha vifaa, kama eneo la vifaa linapokuja swala la kuisaidia Ukraine. Mnamo Januari nitaenda Poland mwenyewe ili kuhakikisha kuwa mifumo ya ulinzi ya Patriot itafanya kazi huko mwezi huu, alisema. Kulingana na ripoti hiyo, mifumo miwili ya ulinzi wa anga ya Patriot na wanajeshi 200 kutoka Ujerumani watawekwa kwenye eneo la Poland, kitovu cha usambazaji wa jeshi la Ukraine. Hivi sasa wanajeshi wa Norway, mifumo ya NASAMS na ndege 4 za kivita za F-35 ziko mjini. Wakati hayo yanaendelea, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz hakusema lolote kuhusu Ukraine katika mazungumzo yake ya hivi punde kwa njia ya simu na Rais wa Urusi Vladimir Putin, zaidi ya kurudia taarifa zake za awali kwa umma. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano na waandishi wa habari. Scholz alimpigia simu Putin mnamo Novemba 15. Hiyo ilikuwa mara yao ya kwanza kuzungumza kwa simu tangu Disemba 2, 2022 wakati wa mawasiliano ya Novemba. Kulingana na Kremlin, viongozi hao walizungumza kuhusu Ukraine, Mashariki ya Kati na uhusiano wa nchi mbili kati ya Urusi na Ujerumani. Rais na kansela walikubaliana kuwa wasaidizi wao watawasiliana. Vilevile vikosi vya Urusi vimesonga mbele karibu na makazi ya Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk na kunyoosha mstari wa mbele wa kilomita 6 katika misitu ya ndani na kuondoa takriban wanajeshi 40 wa Ukraine na mifumo kadhaa ya silaha katika siku chache zilizopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema karibu na Kreminna vikosi vya Urusi pia viliteka moja nafasi za Ukraine, alisema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.